Bwana asifiwe sana. Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, katika kumjua yeye. Maana yake roho hizi mbili, roho ya hekima na roho ya ufunuo, ni roho muhimu sana katika maisha ya Mkristo ama ya kanisa la leo. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ukisoma tena mstari anaendelea anasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mjue. Manake kumjua Mungu, ili umjue Mungu lazima uwe, ni muhimu kuwa na roho hizi, roho ya hekima na roho ya ufunuo. Na nikakwambia kwamba roho ya hekima kazi yake ni uwezo wa kujua kile Mungu alichokisema katika neno lake na kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yako, kwa sababu maamuzi yako ya leo ndio maisha yako ya kesho. Kile utakachokiamua leo maana yake ndicho utakachokiishi kesho. Kama leo nikiamua vibaya, maana yake kesho sitaishi kwa usahihi, nitaishi vibaya. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa kujua kile Mungu alichokisema kutoka katika neno lake ili niweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Lakini hekima ni siri, ni siri ya Mungu ndani ya mtu, ni siri ya Mungu ndani ya mtu, ambayo siri hiyo inakupa, unakuwa na neema ya kuitambua, unakuwa na neema ya kuishi, unakuwa na neema ya kutambua. Kuna majaribu ambayo kwenye maisha sitakiwi kupita, hautakiwi kupita ukishaijua hii siri. Kuna majaribu ambayo kwenye maisha haupaswi, yani kuna namna ambavyo ushindi upo kwenye maisha yako kwa sababu ya ile siri ambayo iko ndani yako. Mwenye siri ya Mungu anajua namna anavyoishi na Mungu wake, anajua namna anavyotembea na Mungu wake, anajua namna anavyopita kwenye mambo yake. Ndio maana jana nikakwambia kwamba unaweza ukaokoka ukawa na miaka 10, ukawa na miaka 20 kwenye wokovu, ukawa mtu unayeomba, lakini bado hujamjua Mungu, bado hujamjua Mungu. Na ndio maana mwimbaji wa wimbo namba 351 au kwenye Tenzi za Rohoni nafikiri 92 anasema nataka nimjue Yesu na nizidi fahamu. Kwa sababu ukimwangalia Luka na Kleopa wakati Yesu amefufuka, Luka na Kleopa wanatembea njiani, katikati yao akajitokeza Yesu akatembea nao. Hawakujua njia nzima, wanatembea, wanaongea naye, wanamwambia mambo walioyasikia, walioyaona, lakini wanatembea naye, hawajamjua njia nzima. Inawezekana kwenye ile njia walipokuwa wanatembea, si kwamba hapakuwa na mashimo, yalikuwepo, si kwamba hapakuwepo na mlima, ulikuwepo, kwa sababu wametembea mwendo wa siku nzima. Kulikuwepo na mabonde, kulikuwepo na milima, kulikuwepo na kona kwenye njia zao. Kuna mahali walifika wakachoka njiani, lakini wako na Yesu, wanatembea naye kwenye mabonde hayo, kwenye milima hiyo, lakini hawakumjua. Kumjua Mungu ni neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kumjua Mungu ni neema. Kumjua Mungu ni neema. Wanatembea naye njiani, lakini hawajamfahamu kwamba waliye naye ni Yesu. Ila walipofika wanasema, ila mioyo yetu iliwaka njiani, iliwaka wakati tunamwelezea naye anatufunulia maandiko. Biblia inasema mioyo yetu iliwaka njiani. Alipotaka kuendelea mbele ili wao waingie kwenye nyumba ya wageni wapumzike, walimsihi wakamwambia, Bwana mkubwa, una maneno mazuri ya faraja, hebu twende, hebu ingia pamoja na sisi ili angalau umege ule mkate. Walipofika mezani, Biblia inasema Yesu wakaagiza chakula, na Yesu kama kawaida yake alivyokuwa amezoea kuwa nao siku zote, Biblia inasema Yesu akauchukua mkate, akaumega, akauvunja, wakafunuliwa macho. Bwana Yesu apewe sifa. Maana lile swala la kuchukua mkate na kumega, maana yake alifungua fahamu zao.
Alifungua ufahamu wao, alifungua fahamu zao, akawafunulia. Kumega mkate ni kulivunjavunja neno la Bwana katikati yao, fahamu zao zikafunguliwa, wakamjua ni yeye. Hawakuweza kula tena, wakaondoka kwenda kuwaambia ndugu zao. Bwana Yesu apewe sifa. Nami asubuhi ya leo nachokiomba, Bwana alivunje hili neno ndani ya ufahamu wako, upate kumjua kwamba uliye naye ndiye. Bwana asifiwe sana. Alitembea nao, alitembea nao, alitembea nao njiani, lakini hawakujua, hawakujua. Saa moja, sema unaweza ukafananisha na mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka mpaka kufika saa 12, miaka 12 wanatembea naye, lakini hawajamjua. Nikwambie habari ya Samueli jana. Yuko amelala hekaluni, aliletwa akiwa mdogo, yuko hekaluni, anajua kawaida ya Mungu, anajua jinsi Eli alivyokuwa anazungumza na Mungu. Samueli amelala, Mungu anamuita, anafikiri ni Eli amemuita, hajamjua, hajamjua. Anaitwa mara ya kwanza Samueli, anamfuata Eli. Wakati anamwacha Mungu amesimama. Inawezekana Mungu alikuwa karibu kabisa na kichwa chake kwenye sikio, anamuita Samueli, Samueli. Samueli anaamka, anamfuata Eli. Hajaijua sauti ya Mungu. Tangu mdogo, tangu umeokoka, tangu umeokoka, tangu umeokoka unaye, lakini haujaijua sauti yake. Haujaijua, sijaijua bado sauti yake, sijajua. Lakini unasema nilipokuwa nataka kwenda nilisikia kitu, sio kitu, Mungu ndiye aliyekuwa anasema na wewe. Bwana asifiwe sana. Nilisikia kitu kikiniambia usiende, mimi nikaenda tu. Sio kitu, ni sauti ya Mungu. Lazima tujifunze kukaa na kutulia na kupata ufahamu ili tumjue, tujue. Anasema Mungu awape roho ya hekima na ufunuo, mjue tumaini la mwito wake katika Kristo jinsi lilivyo. Bwana asifiwe sana. Na ukuu na uweza na utakatifu. Inawezekana sijaufahamu ukuu wa Mungu, sijafahamu utakatifu wa Mungu, sijafahamu utajiri wa urithi wa watakatifu ndani ya Kristo ulivyo. Ili nimjue, lazima neno livunjwe ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima neno livunjwe. Nikakwambia Isaya, Biblia inasema katika Isaya 6, anasema alipokufa mfalme Herode na alimjua Bwana. Maana yake mfalme Uzia na alimjua Bwana. Maana yake alikuwa mwaka wa kwanza, mlango wa kwanza hajamjua, mlango wa pili ni nabii, kuna vitu anaambiwa anasema, lakini bado hajamjua. Hajamjua, hajamjua. Alipomjua ndo akasema, ah, kumbe ninakaa mahali pachafu, kumbe nina midomo michafu. Anatabiri sawa, anatoa unabii sawa, anatoa ndoto sawa, anatoa mafunuo sawa, lakini hajajua alipokuwa anakaa. Macho ya moyo wake yalikuwa bado hayajafunguliwa, yamezibwa, haoni. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Isaya, anasema alipokufa mfalme Uzia, maana yake badala ya Isaya kumtazama Bwana, yeye anatazama watu, anatazama vitu, anatazama elimu yake, anatazama vitu vingi alivyo navyo. Hakumuona Bwana, ila Uzia alipoondoka, Isaya alimuona Bwana. Inawezekana kuna vitu ambavyo vinasimama mbele yangu badala ya Mungu. Kuna watu wanasimama mbele yangu, nabaki kuwaangalia watu badala ya kumwangalia Bwana. Ninajichelewesha kumjua. Acha kuangalia watu, hebu muangalie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kila watu wawepo, vitu viwepo, lakini nihakikishe tumaini langu halipo katika hivyo. Hapo ndipo nitakapotoboa. Na hii nayokuambia na masomo haya nitakayoendelea nao, nakupa siri kwa nini walokole wengi, kwa nini watu wengi wanaomjua Mungu hawafaulu katika maisha. Si kwamba hawana Mungu, si kwamba Mungu hayuko nao, lakini kuna namna ambavyo Mungu anatamani umsikie. Mungu anatamani usikie kile anachokuambia. Zile fikra zako zifunguliwe, ufahamu wako ufunguliwe, ufike mahali uiambie nafsi yako kwamba, uifundishe nafsi yako kwamba Mungu anaishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Neno linasema mwambie Sayuni Mungu wako anaishi. Iambie nafsi yako Mungu wako anaishi. Kuna wakati nafsi inakataa huo uponyaji, inakataa kutembea na Mungu kwa sababu inaangalia mazingira ya nje. Iambie Mungu anaishi, ifundishe Mungu anaishi. Isaya pamoja na kwamba alikuwa ni nabii, lakini alifika mahali hamjui Mungu. Ila Uzia wake alipokufa, Biblia inasema alimjua Mungu. Sasa ni faida gani unazozipata katika kumjua Mungu kutoka katika roho ya ufahamu na kutoka katika roho ya ufunuo? Nikwambia unaijua siri, unafahamu siri ya Mungu. Na katika Kumbukumbu la Torati anazungumza habari ya siri ya Mungu ndani ya watu. Katika Zaburi anasema anazungumza habari ya siri ya Mungu ndani ya watu, iko nao wamchao. Bwana Yesu apewe sifa. Na siri hii ni ili uweze kumiliki. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari ule wa 9 hadi wa 10. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 hadi mstari wa 10, Biblia inasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe Bwana kukitoa hicho kitabu, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu wana kwa damu yako. Bwana asifiwe sana. Ukamnunulia Mungu wana kwa damu yako, Kwa damu yako, watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Ili nini? Ili wamiliki na kutawala juu ya nchi. Wastahili wewe Bwana kukitoa hicho kitabu, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu wana. Maana yake Biblia inasema mliuzwa bure, takombolewa bila fedha. Kuna namna ambavyo adui aliniuza, kuna namna ambavyo adui aliniuza, lakini nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Nimenunuliwa kwa damu ya thamani, nimefanywa kuwa wake kwa damu ya thamani. Na katika kufanywa kuwa wake, maana yake ni ili nimiliki, ni ili nitawale. Kurudi katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 26, 27 na 28. Asema Bwana Mungu akamfanya huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Mstari wa 28 anasema Bwana Mungu akawabarikia, Bwana Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Bwana asifiwe sana. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kitambaacho juu ya nchi. Maana yake baada ya kupewa kutawala, baada ya kupewa kumiliki, kutawala maana yake ni nini? Kutawala maana yake ni kurudisha uumbaji katika asili yake. Kutawala, neno kutawala maana yake ni kurudisha uumbaji katika asili yake. Kwa hiyo tumenunuliwa ili katikati ya kizazi chetu turudishe ile asili ya Mungu ya kwanza iishi tena katika kizazi hiki. Bwana asifiwe sana. Na wa kuirudisha ni wewe ambaye umenunuliwa, si kwa damu ya ng'ombe, si kwa damu ya mbuzi, si kwa damu ya kuku, si kwa damu ya ukoo wenu, ni kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumenunuliwa kwa thamani. Nimenunuliwa ili nimiliki, nimenunuliwa ili nitawale. Nimezaliwa mimi si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile mbegu isiyoharibika. Mimi ni mbegu isiyoharibika, nimezaliwa kwa damu, damu, damu ambayo ilimwagika katika ardhi ikafuta hatia zote. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo alichinjwa, ndiye aliye siri ya Mungu. Ukikaa ndani ya Kristo uko ndani ya hekima ya Mungu. Ukikaa ndani ya neno uko ndani ya hekima ya Mungu. Ukikaa kwenye hekima ya Mungu, DNA za kwenu, za kabila la kwenu, za ukoo wa kwenu, za baba na mama yako zinabadilishwa, haziwi tena za kwao, zinakuwa za Kristo. Ndio maana Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi ndani yangu, na uhai nilionao sinao katika mwili, ninao katika mwana wa Mungu aliyetoa Bwana asifiwe sana. Aliyetoa uhai wake kwa ajili yangu. Hakuna chochote ambacho kinaruhusiwa kusumbua maisha yangu. Iwe magonjwa hayaruhusiwi, ziwe hofu haziruhusiwi, iwe mashaka hairuhusiwi, iwe kukatishwa tamaa hairuhusiwi, iwe maneno ya watu hayawezi kukukatisha tamaa, maadamu uliye naye ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Simama kwa miguu yako tuombe. Haleluya. Tuko kwenye faida za kumjua Mungu, faida za kumjua. Unaijua siri, siri ili uweze kumiliki, ili uweze kutawala. Kwa hiyo tumewekwa ili tumiliki, tumewekwa ili tutawale. Hebu pita kwenye maisha yako, kile ambacho unaona kinakuzuia kumwona Bwana, mwambie Bwana akiondoe. Kile ambacho kinakufanya unashindwa kuziona nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zipo, Mungu yupo, anakuita kila leo, anakuonyesha njia kila leo. Anashangaa tu unapoendelea kuomba uponyaji wakati tayari uponyaji ni haki yako. Bwana Yesu apewe sifa. Umeshaupewa uponyaji, umeshapewa huo uzima, umeshapokea huo uzima. Usiendelee kuomba tena, upokee, kwa sababu unapomjua unajua uweza wake unaotenda kazi kwenye DNA zako, unaotenda kazi kwenye hizo chembe chembe zako. Kama chembe chembe imebeba ugonjwa wa namna yote, kama chembe chembe zimebeba utaira, kama chembe chembe zimebeba uzezeta, kama chembe chembe zimebeba kutokuelewa, oh, ukinywa hii damu ya Yesu unao uzima. Yesu akasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unao uzima tayari. Mwambie Bwana ufunue ndani yako. Mwambie Bwana udhihirishe ndani yako. Mwambie Bwana nipe kukujua, bado sijakujua. Hebu nipe kukufahamu. Hebu nipe kukujua kwenye njia zangu, kwenye biashara yangu. Nipe kukuona kama wanafunzi Luka na Kleopa walivyokuona. Bwana nipe kukuona katikati ya hao watoto, nipe kukuona kwenye njia zangu, kwenye hii mipango yangu. Anasema niko pamoja na ninyi katika mipango yenu. Kabla ya kuomba mimi Bwana nitajibu, na mkiwa katika kunena, mkiwa katika kunena nitasikia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Nalipenda neno la Mungu, unalitafuna. Yaani natamani neno likuimarishe. Kuna mahali ambapo nina imani Mungu anataka akutoe. Natamani tufike mahali tusio walokole wa kawaida. Yaani usiwe mtu umeokoka unaishi kawaida kawaida. Usijue siri za Mungu, uzione siri za Mungu, uone mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako. Hofu iondoke, mashaka yaondoke, uwe na ujasiri. Tunaowajenga ni watu jasiri watakaosimama na kusema hili hapana. Bwana asifiwe sana. Hili ndio, pasina mashaka ndani yao, pasina hofu ndani yao. Ukipewa amini kwamba umepokea. Ukipewa amini kwamba ni cha kwako. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Bwana, Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe unayetupenda, ni wewe Baba unayetujali, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Baba tunakuabudu, Baba tunakuinua, Yesu ni wewe tu Bwana, Yesu ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Baba tunakuinua, tunakutukuza, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa wema wako Bwana, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu Musa alipokwenda kwa wana wa Israeli, ulipomtuma alikuuliza kwamba hao watu wakiniuliza kwamba wewe ni nani ulionituma, nimwambie, niwaambieje? Ulimwambia akuwaambie mimi niko ambaye niko amenituma. Ninakushukuru kwa sababu e Bwana, ni wewe uliyekuwepo, ni wewe uliyepo, ni wewe utakaye kwenda, utakuwepo daima milele na milele. Tunakuamini Bwana, tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana. Asante kwa wema wako Yehoshua, asante kwa neema yako El Shaddai, asante kwa neema yako Mungu unayeishi, Mungu unayemiliki milele. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Na sisi e Bwana, kama neno linavyosema, na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Nasi e Bwana, tunasogea mbele zako katika kiti chako cha rehema, tunaomba neema na rehema, tunaomba neema na rehema juu ya watoto wetu e Bwana, neema na rehema juu ya kazi zetu, neema na rehema juu ya uchumi wetu, neema na rehema juu ya huduma zetu, rehema na neema kwenye njia zetu zote zifuatane nasi e Bwana, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tupe neema ya kukujua, tupe neema ya kukujua, tupe neema ya kukujua katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunaomba roho ya hekima, tunaomba roho ya ufahamu katika kukujua wewe Bwana. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tia macho yetu ya rohoni nuru, ondoa giza kwenye macho yetu ya rohoni, ondoa giza kwenye njia zetu, ondoa giza kwenye uchumi wetu, ondoa giza kwenye afya zetu, ondoa giza mahali hapa e Bwana, ondoa giza kwenye nafsi zetu, ondoa giza kwenye roho zetu na miili yetu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kila giza ambalo limefunika watoto wetu shuleni wasielewe wanachofundishwa, lililofunika fikra zao, leo hii katika jina la Yesu ninaondoa hilo giza kwenye fikra zao, kwenye fahamu zao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila uzia aliyesimama mbele yetu anayezuia kukuona wewe Bwana kwenye njia zetu, kukuona wewe Bwana kwenye kazi zetu, kukuona wewe Bwana kwenye uchumi wetu, kukuona wewe Bwana kwenye huduma zetu, leo hii katika jina la Yesu tunamuondoa. Ninaondoa kila uzia aliyesimama kwenye njia zetu. Toka, achia maisha yetu, toka, achia maisha yetu, achia fahamu za watoto wetu, achia fahamu za ndugu zetu. E Bwana, Kila uzia kwenye fikra zao anayewazuia kufahamu upendo wa Kristo, kumfahamu Mungu ndani yao, ninapiga hiyo roho. Inawezekana kabisa huo uzia, huyo uzia ni ulevi, ni ushirikina, ni uzinzi, ni uongo, ni umbea, ni kiburi, ni masengenyo, karabashaka, ni dharau, ni kebehi. Tunamwondoa, tunamwondoa kwenye mioyo yetu, kwenye fikra zetu, kwenye fahamu zetu. Kila ambacho kinapofusha fikra zetu tunakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, ulichinjwa ukamnunulia Mungu wana wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila taifa, ili wamiliki na kutawala juu ya nchi. Hivyo e Bwana, kila nguvu ya giza inayomiliki, inayotutawala, tunaiondoa kwenye maisha yetu. Haina uhalali kwenye njia zetu, haina uhalali kwenye kazi zetu, haina uhalali kwenye maisha yetu yote. Karabashika rikapashaka ranarabasaka rabo ripasaka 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 ripasaka. Kila roho inayozuia maisha yetu na amuru iondoke, na amuru iondoke kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya Jumanne. Asante kwa ajili ya sekunde, dakika, masaa ya siku nzima ya leo. Tunanunua siku ya leo kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Nanunua sekunde, nanunua dakika, nanunua masaa ya siku nzima ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakomboa siku ya Jumanne kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu kwenye malango ya siku hii ya Jumanne katika jina la Yesu. Malango yetu nayo yakawe wazi daima, ili watu wapate kutuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Lango la kaskazini liwe wazi, lango la kusini liwe wazi, lango la mashariki liwe wazi, lango la kusini liwe wazi katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. E Bwana, simama nasi katika kazi zetu, simama nasi nyumbani kwetu, simama nasi kwenye biashara zetu, simama nasi kwenye shule tunazosoma, simama nasi vioni. E Bwana, simama nasi watumishi wako siku ya leo katika jina la Yesu. Natangaza e Bwana, hatutaishi bila faida, tutaishi na faida, maana ndio tufundishaye ili sisi kupata faida, ndio utuonyeshaye njia tutupasayo kuiendea. Karabasika rikapasaka, kawafundishe watoto wetu, maana umesema na watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa kubwa kule shuleni waliko. Kawafundishe e Bwana, karabasika, kawafundishe, kawafundishe wazijue njia zako, wazijue njia zako, kafundishe fahamu zao kujua kweli ya neno lako, kafundishe maisha yao katika jina la Yesu wanapoingia madarasani na walimu wao. E Bwana, tunaomba uzima, tunaomba kuelewa, tunaomba kufahamu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunawazingira ndani ya damu ya Yesu Kristo na tunajizingira ndani ya damu ya Yesu Kristo, sisi na vyote vinavyotuhusu, sisi na wote wanaotuhusu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani yako ile inayopita akili na fahamu zote ihifadhi mioyo yetu e Bwana. Karabasika, funike kila mmoja aliyeko hapa, funika maisha yetu, funika njia zetu, funika kazi zetu, funika ndoa zetu, funika ndugu zetu, funika majirani zetu, funika kanisa hili, funika kanisa lako Tanzania, funika kwa damu ya Yesu Kristo, funika njia zetu zote, kule masokoni tutangulie, kule mjini tutangulie, kule shuleni tutangulie, kila tutakapokuwa tutangulie, sisi na vyote vinavyotuhusu na wote wanaotuhusu. Tunajifunika na damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunaketi mahali pasiri pake aliye juu, takaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tutasema Bwana ndiye kimbilio letu na ngome yetu, Mungu wetu tutakayemtumaini, maana atatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake tutapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hatutaogopa hofu usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Japo watu elfu anguka ubavuni kwetu na 10,000 mkono wetu wa kuume, hata hivyo hatatukaribia sisi, ila kwa macho tutatazama na kuyaona malipo yasiyo haki. Kwa kuwa Bwana ndiye kimbilio letu, tumemfanya aliye juu kuwa makao yetu. Mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema zetu, kwa kuwa tumekaza kumpenda. Atatuokoa na kutuweka palipo juu, kwa kuwa tumelijua jina lake. Tutamwita na atatuitikia. Atakuwa pamoja nasi taabuni, atatuokoa na kututukuza. Kwa siku nyingi atatushibisha, naye atatuonyesha wokovu wake. Tunajifunika na damu ya Yesu.
Sisi na wote wanaotuhusu, sisi na vyote vinavyotuhusu. Roho Mtakatifu, jaa ndani yetu, e Bwana, tufundishe njia zako, tupe kukuelewa wewe. Tunazivaa silaha zote za rohoni, diria yake kifuani, chapao la wokovu kichwani, mkanda wa kweli kiunoni, miguuni tayari upatao kwa injili ya amani, mkononi tunabeba ngao ya imani, ambapo kwa hiyo tunaanza kuizima mishale yote yenye moto ule mwovu na upanga wa Roho ambao ni neno lako. Tunaomba roho zile saba katika Isaya 11:1-5, Roho wa Bwana, roho ya hekima, roho ya fahamu, roho ya shauri, roho uweza, roho maarifa kumcha Bwana, na zikajae ndani yetu katika jina la Yesu. Tunaomba tunda la Roho ndani yetu, e Bwana, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, pole kiasi, karabasika. Tufunike na nguvu zako na uweza wako, hatua zetu ziongozwe nawe, ukatubariki mchana wa leo. Karabasika, tunajipatanisha na baraka zetu mchana wa leo, tunajipatanisha na destiny helper wetu mchana wa leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Apata kuwepo na atakaye kufa, wala apata kuwepo na atakayezaa mapooza, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa uachie maisha yetu, uachie nafsi zetu, uachie roho zetu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea ushindi, pokea ukombozi, pokea neema, pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kupendwa, pokea neema, pokea kibali, pokea vazi la heshima na vazi la sifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa wema wako na rehema zako na uaminifu wako. Utukuzwe uweze kutenda mambo makuu mno na ya ajabu kuliko tuyawazayo na tuyafikiriayo. Utukufu na heshima zina wewe e Bwana hata milele na milele, na kila mwenye pumzi aseme amen. Haleluya. Pe Yesu makofi ya heshima. Tulia niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya sadaka. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa asubuhi hii njema. Tunanyoosha mikono yetu mbele zako kutoa sadaka zetu. Ninaomba e Bwana, kila anayeachilia sadaka madhabahuni pako, mkono wako uwe naye, nguvu zako ziwe naye, uweza wako uwe naye, mamlaka yako iwe naye, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usimpungukie huyu mwana wa ufalme, bali neema yako itembee naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu asante, Yesu asante, Baba nakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi sasa na hata milele, na wote tuseme amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wakati huu unapotoa sadaka yako, tuseme neema, alafu kishatoa unaweza ukaenda. Tuseme neema na upendo na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni.
Moyoni.
Yesu,
Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Yesu yu thamani.
Furahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe na midawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani,